Ni matumaini yangu ya kwamba uko poa, karibu sana, na huu ni wakati wako mwingine wa kuendelea kuenjoy story zote kali ambazo zina trendi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Paula pamoja na mama yake Kajala wana jambo lao siku ya tarehe 10, itakuwa ni siku ya Jumatano pale Hyatt Regency. Kama utakuwa umepita kwenye peji zao, akaunti zao, mitandao mbalimbali ya kijamii, wamekuwa wakishare ujio wa jambo lao kubwa ambalo watalifanya siku ya Jumatano kupitia Zamaradi TV. Tunafahamu ya kwamba Zamaradi amefungua TV ambayo ipo rasmi kwenye kingamuzi cha Azam cha dishi channel namba 413, na kuna tangazo ambalo linasambaa. Ukiangalia kwenye akaunti ya Kajala aliposti picha akiwa na mwanaye, yani posta hiyo akawa ameandika kuwa Jumatano maalum kwa watu maalum na kitu maalum. Je, ni kitu gani hicho? Jumatano maalum kwa watu maalum na kitu maalum. Anasema ni Jumatano yetu mimi na mwanangu. Are you invited? Ameweza kuweka hapa chini hashtag ya Jumatano ya Paula na Kajala, lakini pia ameweza kuitagi Zamaradi TV. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinakuja na kitakuwa live kupitia Zamaradi TV. Kwenye comment hapa, baada ya Kajala Frida kuposti kwamba itakuwa ni Jumatano maalum kwa watu maalum na kitu maalum, Jumatano ya yeye na mwanaye, watu wengi sana wameachia maoni. Huyu wa kwanza ni Lamata, ameweza kuweka tu vimoja hapa vya kunyosha mikono, lakini pia huyu mwingine anasema malaya mama na mtoto, lakini pia huyu mwingine anasema ya kwamba nasikia umetoa maoni yako kuhusu kuolewa, kuwa kuolewa ni kuchoka kuishi kwa amani. Dada yangu sijui shangazi sijui bibi yangu Kajala, acha kuogopesha watoto zetu. We kama umeshaona tayari maji ya jioni na kuolewa haiwezekani. Tanzania na Afrika kwa ujumla, bora tu ukae na malaya mwenzio Paula, mshauriane wenyewe, maana nyie mkiwa kwenye mahusiano huwa mpo kazini. Sasa koma kwa kutuharibia kizazi, koma kwa kutuharibia kizazi chetu. Na wewe nasemaje, kwa umri wako na tabia zako, ukiolewa wewe mimi najinyonga, maana kila mwanaume anajua wewe upo kimaslahi zaidi na sio upendo. Sasa watu watapiga nyama hiyo na kupita hivi. Kuhusu kuolewa sahau, na mwanao pia, maana umemfundisha kazi mwenyewe ya kudanga. Nadhani kama utakuwa unafahamu, siku mbili nyuma hapa Kajala wa Masanja alikuwa ameshare kuhusiana na swala zima la kuolewa, kwamba ukiolewa bwana ni sasa unakuwa umejiingiza mwenyewe kwenye maisha ya kuwa na stress. Lakini siku hiyo Jumatano ni kitu gani kikubwa ambacho wanaenda kukifanya? Nataka nikukumbushe tu kama una kumbukumbu, nadhani ni mwaka 2021 mwezi Juni waliweza kutangaza ujio wa kipindi ambacho kitakuwa kinaelezea maisha yao, yani Paula pamoja na Kajala. Nyuma ya pazia maisha ambayo tunawaona wakiyaishi mitandaoni, nyuma ya pazia kuna maisha mengine pia ambayo wanayaishi. Kwa hiyo walikuwa wanaandaa kipindi cha reality show na ilikuwa haijulikani kwamba kipindi hicho kitakwenda kuruka katika TV gani. Ujio wa Zamaradi TV na siku hii ya Jumatano ambayo ni siku ya Paula pamoja na mama yake, za ndani ndani kabisa unaambiwa ya kwamba kile kipindi ambacho walikitangaza siku ya Alhamisi ya tarehe 10 ya mwezi Juni mwaka 2021 ni kipindi ambacho sasa kinakuja rasmi kwenye Zamaradi TV. Hiki ni kipindi ambacho kitakuwa kinaelezea maisha ya Kajala pamoja na Paula. Mwigizaji Kajala na mwanaye Paula walitarajia kuja na kipindi cha TV, yani reality TV show ambayo walitaka kuita jina Mom and Daughter Like Twins, na itakuwa na mfululizo au series wenye mkusanyiko wa matukio mbalimbali ya nyuma ya pazia katika shughuli zao za kila siku. Tulishuhudia posta nyingi sana. Kajala na Paula walishare habari hizo njema kupitia kurasa zao za Instagram kwa kuposti cover za ujio wa kitu hicho, wakiacha ujumbe ambao unasema Mom And Daughter Like Twins Lifestyle Reality Show coming soon on your TV. Bado ilikuwa haijawekwa wazi ya kwamba ni kituo gani cha TV ambacho kitarusha reality show yao ya Mom and Daughter Like Twins, lakini hatimaye ujio wa Zamaradi TV unaambiwa moja kwa moja wanakwenda kuzindua kipindi chao ambacho watakuwa wanaelezea maisha yao, yani ni reality TV show ambayo inakujia. Lakini kikubwa tusubirie zaidi kuona ni kitu gani ambacho wametuandalia, lakini za ndani kabisa ni kuhusiana na kipindi hicho ambacho watakuwa wanatuonyesha behind the scene, nyuma ya pazia, nyuma ya maisha ambayo tunayaona mitandaoni, wanaishi maisha gani. And of course tusubirie kuona siku ya Jumatano, siku ya Paula na Kajala, mama na mtoto wakifanya jambo lao kubwa la kusimamisha nchi. Basi mimi nitakuwa wa kwanza kukujuza kila kitu ambacho kinaendelea. Kikubwa, kaa karibu nasi ili uweze kuwa mtu wa kwanza kufahamu ni kitu gani ambacho kinaendelea siku hiyo ya Jumatano, siku special kabisa ya mama na mtoto, yani Paula.